Nina furaha kuwa hapa nanyi ili tuzungumze jinsi wakulima wadogo wanashirikiana na Tupande kupanda miti kwa lengo ya kusaidia serikali kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032.
Huyo kijana tulipambana naye tena ameweka tu mic hapa tena.
Tangu tuanzishe mradi huu wa kupanda miche, Tupande imewa tayari kupanda miche milioni 46.
Nikienda nikang'oa akarudisha.
Na miche hizi zote zitafuatiliwa na kutumia mtandao wa Jaza Miti. Hii ni ushahidi tosha wa jinsi tunavyoshirikiana na serikali kuhakikisha mazingira yetu yanarejea kama hapo awali. Tupande inafanya kazi kwa mtindo wa kipekee. Mradi huu umeweza kuajiri wamiliki 330 na kati yao 81 ni kina mama. Wamiliki hao wameweza kufaidika na mafunzo ya kisasa na mapembejeo kama mbegu na vifaa vya upandaji miti ili waweze kujitegemea na kupata riziki kwa miaka zijao. Tutawasiliana na wakulima na waziri wa msitu kuhakikisha miche zote zilizopandwa zaweza kumea hadi ukomavu. Siku ya leo tunaanza safari ya ushirikiano na wakuu wa wizara ili tuweze kufunza jumuiya mbinu mbalimbali za kuchunga mazingira na manufaa ya kupanda miche.
Today, I want to celebrate the remarkable role of the private sector in driving this mission forward, with a special spotlight on the extraordinary efforts of One Acre Fund through its Kenyan program, Tupande.
I want to thank One Acre Fund. We have journeyed together in this school for a very long time. There are so many things the One Acre Fund has done for us. They have done washrooms, they have given us furniture, they have given us seedlings every year, and this year it is now marking the climax of their support by organizing this event here. They have now set up an orchard, they have given us seedlings. We are so grateful to One Acre Fund.